Aha! Kijana wangu bwana Bayo mwenyewe huyo bwana. Kijana mchapakazi bwana Zombi ya haya kunta. Ehe, ni wakati wa kuwajibika tena saizi asubuhi. Wapi hiyo?
Shamba.
Shamba na ngazi. Unaenda kujenga dungu?
Naenda kupanda mahindi.
Kupanda mahindi? Unaenda kupanda mahindi na ngazi?
Kwani gorofa unapandaje?
Na ngazi? Tunapanda na ngazi kwenye gorofa.
Basi fuata maisha yako.
Bang.
Mwaka una neema huu. Miembe imezaa jamani. Tena imezaa maembe makubwa makubwa. Sijui ndo maembe dodo haya ya Rabi au yatakuwa yale maembe kutoka Nairobi yanaitwa bolibo, maembe bolibo. Na bwana, bonge la embe, yani ukipewa embe moja unatengenezea juisi, unatengenezea katresi, unatengenezea ile sausage, unaweza ukatengenezea hadi chapati. Miembe imezaa ya Rabi.
Odi. Odi humu ndani.
Karibu.
Wenyewe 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 wenyewe.
Karibu.
Haya na rojo.
Karibu.
Kasaba hilo. Ah. Sasa hizi
Nzuri.
namuuliza mwenye nyumba, nimemkuta
Makubwa. Mwenye nyumba hayupo.
ameenda wapi? Na saizi watu wanatakiwa kulima, yeye anatoka anaenda wapi?
Ametoka.
Si kwa mjumbe hapa.
Ndio hapa kwa mjumbe.
Mjumbe, mjumbe, mjumbe mwenyewe, mjumbe.
Ehe.
Sasa mjumbe akija mwambie Bomare kaja, katuachia malasta. Kuna kesi ya mipaka. Kwa nini mikataba haifanyiki? Unajiposti umekufa alafu uko ba hospitali watu wanaomba. Kwa nini?
Hivyo mume wangu, mbona unajiendekeza hivyo jamani?
Mume wako? Ah, wote mimi wako? Mimi wako? Unavuta bangi? Unavuta bangi? Unavuta bangi? Mimi wako?
Wewe vipi jamani? Mume wangu. Mbona amepata mawimbi
Bwana vipi?
Ah, salama.
Shwari.
Shwari kabisa mzee wangu.
Mbona uko hapa unasubiria nini hapa?
Nasubiria boti, nataka nielekee Zanzibar.
Ah, unasubiria boti unaelekea Zanzibar.
Naelekea Zanzibar.
Ah, lakini sijui kama yatapita leo, manake nikiangalia kule naona kama bahari imechafuka.
Ah, mawimbi makubwa kabisa yale.
Mimi mwenyewe nilikuwa na safari ya huko huko Zanzibar, nilikuwa nasubiria kampani.
Leo sidhani kama zitatokea, toka asubuhi nilikuwa hapa nasubiri hazitokei.
Leo kama unaelekea Zanzibar hakuna shida, tutakwenda wote, mtaniacha Unguja. Bwana, bahari na mawimbi.
Mawimbi. Tuendelee kusubiri.
Na tuendelee kusubiri. Yaani leo jinsi kulivyo, yani hakuna jua kabisa, sijui itanyesha mvua.
Lakini kuna baridi na upepo mkali.
Kuna baridi.
Si maeneo ya bichi.
Leo hamna joto. Bichi ndo kunavyokuwa hivi. Bwana, yapo inapita imejaza sijui. Ni mwanangu anapita wima wima imejaa kishenzi.
Naona elekea Zanzibar.
Ah, naelekea nyumbani leo.
Subiri.
Usubirie.
Usubiri baba. Yaani leo hakuna jua, yani kumepoa, sio kutanyesha mvua.
Kuna upepo mkali.
Halo.
Tuendelee kusubiri bwana.
Safi. Hii simenti sio keka nani?
Fanya fujo tu hapa stendi. Boti sina kuja kupaki hapa.
Tusubirie boti.
Ah, wote.
Meja, eti Meja, mjumbe. Nini tatizo tena?
Unavuta bangi? Unavuta bangi?
Mjumbe kashapagawa maskini ya Mungu.
Unavuta bangi?
Mungu wangu. Atakuwa anaanza kuchanganyikiwa mjumbe taratibu. Hi.
Afande Gomaka.
Naam.
Afadhali afande nilipokuona. Yaani hapa nimechanganyikiwa hatari. Mume wangu ametoka dakika 5 tu amerudi, amechanganyikiwa. Eti anakuja hadi nyumbani, anaulizia wenyewe, natoka nje namwambia hapa ndo nyumbani kwako, hataki cha ajabu kaondoka. Yaani hata sielewi kapatwa na nini.
Labda nikwambie tu jambo moja, ujue nilikuwa na Fande Kashata muda sio mrefu hapa. Nimepewa habari kwamba hawa watu wanafanya experiment ya bangi. Umeelewa? Sasa cha msingi hapa cha kufanya, mimi nadhani huyo mtu kama kakimbia na dawa yake kubwa ile ni mua.
Mua. Bora tu tumfuate ili tujue tunafanyaje, maana hapa nimechanganyikiwa hata sielewi.
Na kawaida ya bangi kuikata ni kula mua. Sawa, tusipoteze muda. Tuwahi kwa kweli kwa
Sio kweli. Oya, sio kweli, wauni wangu sio kweli. Oya baridi. Waifu, waifu, waifu. Aukamu. Waifu aukamu, waifu aukamu. Baridi. Mimi najua gadi wewe ndo unapanga, wewe ndo unapanga na kupangua gadi, wewe ndo unapanga na kupangua gadi. Ila mimi bless nyingi tu waifu hayupo. Baridi, baridi, baridi.
Oa Nagwa vipi mzee? Oa mbona kama hivyo babu?
Shombo. Shombo baridi. Oya baridi, baridi.
Hebu sikia kwanza Nagwa mwanangu. Oa vipi wewe unasielewi mwanangu, nakuja unalia babake. Mwanangu vipi kama kuna mtu anazingua baridi sasa tukaruke naye mwanangu.
Chombo, mimi nakuchana juu ya askari wangu, ushaelewa? Oya askari wangu long time Chombo. Wewe unajua mimi jinsi gani naishi na wife wangu Chombo, unaelewa albabu?
Babu ametekwa.
Oya mwanangu Chombo, wife kavuta askari wangu.
Oa Nagwa. Hizo taarifa kakupa nani Nagwa?
Oya, nimepigwa simu ile na sister yake ni ndo ananichana ile mazingira albabu ya mwanangu. Shombo ya mwanangu long time.
Oa sasa kuna mtu gani ambaye ushampa taarifa?
Najikuta niko mpweke mwanangu, yani niko mimi alone.
Oa sikia. Oa sikia. Mimi si nitoe taarifa kwanza kwa washikaji nini majirani au sio bwana? Ikiwezekana tusolve swala la msiba.
Labda mwanangu wewe mwanangu wa kwanza nachukua taarifa hizi mwanangu.
Sasa cha msingi mwanangu usitoke hapo, nisubiri.
Oya, haipigwi mwanangu Shombo. Haipigwi baridi mistoki hapa kibampani albabu.
Au sio? Wewe wait sasa mwana. Wewe subiri mimi niruke chapu. Niongee taarifa nini washikaji majirani nini kazi katu tusolve masuala ya msiba tunaongea naendelea. Au sio?
Oya Sela, Sela, mimi nimekuelewa Sela, fresh baby.
Rudi basi mwanangu, subiri basi mwanangu. Dakika 0 mwanangu narudi.
Haipigwi dadi, dadi haipigwi, haipigwi dadi, haipigwi, haipigwi.
Fresh.
Shemeji, vipi tena mbona unalia? Tatizo nini?
Yaani hamwezi kuamini, mambo ya mume wangu yananichanganya, yananichanganya akili kabisa. Yaani sasa hivi nimetoka kupigiwa simu, naambiwa mume wangu ananitangazia nimekufa
Oho,
na msiba huko nyumbani.
hizo ni bangi. Mwanaume ni chizi yule, anashindwa hata kukaa chini kuchunguza na kuja hata huku nyumbani kuuliza, mpaka anaamua kuropoka maneno ya ajabu na kusema kwamba mke wake amefariki. Hivi kweli anathubutu vipi kusema mke wake amefariki? Mwanaume hizi ni bangi kabisa, ama dude anaovuta ndo anampelekesha kesi hicho. Mme wangu, Mimi naona cha kufanya hapa, tuondoke tuende huko huko nyumbani kwake.
Mimi mke wangu kwenye fedha hiyo sipo kabisa. Wala sitaki kuzisikia hizo habari. Nishakueleza nadhani.
Sasa mme wangu, tusipoenda kule atajua vipi kama mke wake yuko hai?
Sawa, mimi nimewasikiliza. Tutaongozana. Na tukienda kule mimi nitakuwa kama reserve. Mimi nitaangalia mtakavyozungumza naye, na mkishindwa kama super sub nitawasaidia kuzungumza kidogo, sizidishi chochote kile. Nadhani mmenielewa.
Sawa.
Kwa shemeji, ondoa shaka. Sawa? Wewe usilie, tutaongozana kwa mumeo na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Tulieni. Mnajua kwa mimi serikali, alafu mnakuja mnanikimbiza, kosa langu nini?
Afande kwa maka, huyu inabidi apewe mwaka kama mwenzake.
Labda nikwambie tu kitu kimoja Afande Mandondo, kwa kuwa huyu bwana katutoa hadi jasho la meno, hili lishakuwa janga la taifa, inabidi tumpeleke.
Ndio. Ni kweli. Tumpeleke.
Mnanipelekaje wakati mimi serikali sijafanya kitu chochote, mnanikimbiza? Kosa langu nini?
Tulia.
Wapi mnanipeleka wapi?
Tulia.
Twende, hizo ni bangi hizo.
Ushatutoa hadi jasho la meno.
Hebu niachieni.
Bangi. Unafanya nini? Bangi.
Oh,
Ah, safi, inakuwaje bwana?
kwa ndugu yangu.
Ah, kwema. Bwana msiba.
Kuna msiba.
Msiba umetokea hapa. Nagwa amefiwa na nani? Na mke wake. Ghafla.
Ya Rabbi.
Yaani ghafla. Mimi baada ya kusikia tu nisha post Insta tayari.
Umepost Insta, umefanya uchunguzi?
Ah, sasa nifanye uchunguzi na ilitokea mwanangu ulijui?
Bwana yule binti amekufa akiwa mdogo.
Sana sana sana. Lakini baba, unaonaje ile experiment yetu tuliofanya hiyo ya
Bwana mbaya.
umeona eh?
Bangi ni mbaya.
Mbaya sio kidogo.
Yamenikuta madhira makubwa.
Wewe amekukuta mazira, mimi nimefedheheka. Kwangu nimeenda kugonga mlango kwangu.
Ha? Sasa si bora kugonga mlango. Mimi amenikuta mambo ya ovyo ovyo, nimepoteza shati, nimepoteza simu yangu, viatu sijui nilipotupa, nimetembea barabarani maziwa nje. Namna hii kama nanyonyesha.
Ah.
Kweli mimi wakutembea maziwa nje, mji mzima mbaya, bangi ni mbaya, ni mbaya.
Sana sana.
Bwana.
Mimi nafikiri hapa msiba ukiisha tutakaa naye yule bwana Nagwa.
Sasa.
Tumwambie ili swala liishe. Sasa hivi pale ana hasira ya msiba.
Ukichanganya na hili inaweza kutokea jambo lingine. Sasa mimi bwana nashukuru wa mabwana wamenipa mua njiani ndo kidogo hali yangu imekaa vizuri.
Ah.
Lakini bila umua.
Na mimi ndo nimevaa
Kumbe dawa ya bangi ni mua.
ni mua. Sisi tulikosea wakati tunavuta tutakiwa tuwe na mua pembeni.
Ah, mama nimewasalimia.
Bado hasijatoka kichwani?
Hapana. Nimewasalimia.
Hujawasalimia bado.
Kwa hiyo nisimame au niwasalimie hapa hapa?
Ah, jamani, uone kama hichi ni kikao. Si unasimama unasema unanyosha kidole unasema ninaoja.
Nasema na hoja.
Wewe bangi sijakuisha. Tupo msibani hapo.
Wewe sasa ndo bangi sijakwisha. Nasemaje na hoja baada ya kuniambia niwasalimie, uniambia habari zenu, poleni kwa kufiwa. Mambo ya hoja kwenye msiba. Bwana, kula mua.
Haya, simama. Simama waambie jamani sasa hizi poleni na msiba.
Habari zenu kina mama. Poleni kwa kufiwa eh? Mambo yamejaa kumpa.
Kilichotokea. Angalia tulivyofadhaika. Na yote hii ni kwa sababu ya hizo bangi zako unazovuta.
Waifu. Naomba nisamehe waifu. Sister yako ndo alinipigia simu waifu. Ananiambia kuwa umevuta.
Hapana Shem. Ulinielewa vibaya, sikukwambia kwamba mke wako amefariki. Nilikwambia kwamba jirani kuna msiba. Alafu simu ya mke wako iko chaji. Lakini Shem, yote haya ni kwa sababu ya bangi unazovuta. Bangi zina hasara yake, zinakufanya usahau. Angalia jinsi ulivyofedheheka leo. Umeitia aibu familia yako, umeita watu wamejazana nyumbani kwako. Yote haya ni kwa sababu ya bangi. Kiukweli Shem, bangi sio nzuri. Fikia mwisho wa haya yote, achana na bangi.
Semela au kama mimi kweli nimefeli yani. Shem kweli nimefeli. Ila wife nisamehe. Siwezi kurudia tena wife. Mimi najua kweli bangi zimenipeleka pabaya au kama unajua. Ila naomba nikuahidi kitu mke wangu. Zile bangi za ndani zote utachoma moto. Sitavuta tena bangi kuanzia leo. Nimejifunza. Mke wangu, hata yale mashamba ulikuwa umeniambia niko tayari tukalime tufanye kila kitu, ila bangi naacha. Masela mnisamee, wauni wangu nisameni, mimi naacha bangi ujue. Nanyoa hadi nywele mke wangu, nimekubali yani kuanza leo. Nisamee mke wangu.
Halo Shem.
Vipi shemeji?
Shem, sisi huku tuna msiba, mdogo wangu kafariki.
Unasemaje?
Dada una hatari wewe.
Nakwambia hivi mdogo wangu, tulia, ili mimi naliweza peke yangu. Mpaka atakaa sawa kwenye mstari ulionyooka. Tutahakikisha tunafanikiwa, kila kitu kitaenda sawa sawa.
Haya.